Mpendwa mtazamaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka wa 2018, juma la pili katika oktava ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 6 aya ya kwanza hadi ile aya ya 7, na Injili kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 21. Tusikilize Injili. Jioni wanafunzi waliteremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta magasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kuikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiiendea. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika Injili tuliyoisikiliza, wazo kuu ni kumtazama Yesu Kristo katika safari ya imani. Mwinjili Yohane anatualika kulitazama na kulitafakari tendo hili la Yesu kutembea juu ya maji. Katika sehemu hii ya Injili, Yesu anapanda mlimani kusali, na baada ya giza kuanza, wanafunzi wake wakaanza safari kuelekea Kapernaumu bila ya Yesu, maana waliamini watamkuta huko. Ulikuwa usiku wenye mawimbi makali sana, wakiwa wamepiga magasia kwa umbali upatao kilomita 5 hivi, kadiri ya waandishi wa maandiko wanavyodokeza. Waliona mtu anatembea juu ya maji, wakaingiwa na hofu, wakaogopa sana. Hawakuogopa kwa sababu ya muujiza huu, kwani Yesu alishatenda miujiza mingine mingi, mfano kuwalisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate 5. Pia waliweza kushuhudia Yesu alivyowaponya vilema, viziwi na hata kufufua wafu. Ila muujiza huu wa kutembea juu ya maji ulikuwa wa kipekee sana. Hivyo wakaogopa sana na hofu ikawaingia. Yesu anapofikia anawatuliza kwa kuwaambia, msiogope, ni mimi. Yesu hakuwa na lengo la kuiongoza mashua, ila alihakikisha daima anakuwa na wanafunzi wake. Na hapa wanafunzi woga ukawatoka, kwani walikuwa na ujasiri wa kuwa na Yesu miongoni mwao. Ndugu zangu, katika maisha ya imani tunajifunza kuwa kuna changamoto nyingi tunazopitia, ila daima tukumbuke kumweka Yesu awe kinga yetu. Somo hili linatualika daima kutoogopa pale tunapopitia changamoto mbalimbali katika maisha. Hivyo tunapokuwa na Yesu hakuna haja ya kuogopa kuzikabili changamoto hizo. Kwa kufufuka kwake Yesu tumeondolewa hofu. Mwinjili anatuonyesha ni kwa namna gani wanafunzi wa Yesu walivyolia kwa hofu kuu. Ukirejea Injili ya Mathayo ile sura ya 14 aya ya 26. Baadaye wakaisikia sauti yake ikiwapa matumaini, msiogope, ni mimi. Yohane sura ya 6 aya ya 20. Ghafla woga ukawatoka na bahari ikawa shwari. Tuwe tayari kupeleka changamoto zetu kwake Yesu aliye Bwana na kitulizo cha roho zetu. Tukiwa na Yesu tunapata amani, furaha, umoja, upendo, matumaini na zaidi tunatimiza mapenzi ya Mungu Kwa kuishi kadiri ya amri zake. Maneno haya haya yanasisitizwa kwetu leo hii. Tuondoe hofu, woga katika safari hii ya imani. Solomoni anasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Rejea kitabu cha Mithali ile sura ya 18 aya ya 10. Tunaweza kupata majaribu mengi katika maisha na tunajikuta tumezama katika wasiwasi na hofu. Ila tunahimizwa tusiogope, maana Yesu daima ni kiongozi wetu. Kwa kuwa karibu naye na kushika yale yote yaliyo na mwelekeo mwema. Tumtangulize Mungu katika kazi zetu, maana palipo na Mungu daima kunakuwa na imani, matumaini na mapendo. Hofu, uoga na changamoto za maisha vinatoweka. Wapendwa watazamaji, mashaka ni alama ya uoga. Inasadikika kuwa hofu na mashaka ni kitendo cha kukosa imani. Tunapokuwa katika changamoto za kimaisha, ikiwemo hali ya uchumi, magonjwa, vita, mfarakano katika ndoa, ukame, kufiwa na hata kukataliwa, yote haya yanaweza kutupelekea hofu. Tukiruhusu hofu kutawala maisha yetu, tutashindwa kuwasaidia wengine wenye mahitaji muhimu, eti kwa kuhofia kufilisika kwa kile kidogo tulichonacho. Mara nyingine tunasita kupiga vita uvunjifu wa haki za binadamu kwa kuhofia kupoteza kazi na hata mishahara mizuri. Ndugu zangu, yanapotokea haya, tukumbuke ni kipindi cha kumwomba Mungu kwa dhati na si kipindi cha kuhofia usalama wetu. Yesu mwenyewe kwa ujasiri wa ajabu anatembea juu ya maji yenye mawimbi na misukosuko mingi. Kitendo hiki kichore picha kwetu ya kumwamini yeye aliyepigwa na kupokea mateso makali kwa ajili ya dhambi zetu. Kama watu wenye imani, tuondoe hofu, mashaka, ubinafsi, roho ya kiburi na yote yaliyo kinyume na amri za Mungu. Daima tutembee katika mwanga wa Pasaka unaopanda ujasiri na neema ya Mungu mioyoni mwetu. Wapendwa, tunaalikwa kumtazama Kristo msulubiwa pekee ambaye ni msuluhishi wa changamoto za maisha yetu. Jambo la kujiuliza mimi na wewe ni hili: kwa nini tunakuwa na hofu? Kwa nini tunakuwa na mfarakano miongoni mwetu? Je, tu wa Kristo kweli? Au tumeanguka katika kutegemea miungu wengine katika kutatua changamoto katika maisha yetu? Somo hili linaonyesha dhahiri wanafunzi walipojitenga na Yesu walianguka katika dhoruba kali. Hofu na mashaka iliwatawala. Ila waliporudi kwenye mahusiano na Yesu, amani ilirejea, changamoto zikatoweka. Nasi twaalikwa basi kumtazama Kristo pale msalabani, ambaye ni njia pekee ya kutukumbusha kuwa alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Tumtegemee yeye, ndiye tiba na suluhisho la maisha yetu, maana yupo nasi siku zote. Amefufuka hakika, yu hai tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Filbert Augustine Njuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma mwaka wa pili wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.